Ya kirafiki ya kimataifa hii.
Yeah, of course. A good game kwa Simba lakini pia kwa Al Hilal. Na ulikuwa ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa unakupa matumaini labda wewe kama shabiki wa Simba ama kama mtu ambaye unaitizama Simba kutoka kwenye mechi ambazo walianza kucheza wakiwa na kocha wao mpya, kwa sababu idea bado unaendelea kuiona ya Fadlu Davids ikiwa inaishi kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba, hata kama wachezaji wengine walikuwa hawaanzi mara nyingi kama kina Ladack, kama kina Chamou Karaboue, Valentin Nouma. Kuna kitu ambacho unaona kabisa wanajua mwalimu anahitaji nini kwenye namna ambavyo anataka timu icheze, na hata ukimsikiliza yeye amesifu namna ambavyo timu yake imecheza, lakini pia anafurahia kuona kuna wachezaji ambao wanaweza wakacheza vizuri hata kama wale wachezaji ambao yeye amewachagua kama wachezaji wa kikosi cha kwanza hawapo kwenye timu. Na leo ndio hicho kitu ambacho ulikuwa unakiona kwenye maeneo mengi ambayo kuna watu walikabidhiwa majukumu ya wachezaji ambao wameenda kwenye timu za taifa, walikuwa wanafanya majukumu yao vizuri sana. Kama ambavyo imekuwa kawaida, Fadlu Davids anahitaji timu yake wakati naanza kufanya mashambulizi lazima ianzie kwenye eneo lake, kitu ambacho kwa leo kilikuwa rahisi kutokana na namna ambavyo Al Hilal walikuwa wanakabia kwenye eneo la katikati ya kiwanja, walikuwa hawajisumbui kwenda kufanya kushinikiza Simba wapoteze mpira kwenye eneo lao, kitu ambacho kilikuwa ni rahisi kabisa kwa mtu kama Che Malone, Chamou Karaboue ambao wao ndo mara nyingi walikuwa wanabaki kwenye hilo eneo, wakati mabeki wa pembeni wa Valentin Nouma pamoja na Shomari Kapombe wanaenda kwenye eneo la juu ya kiwanja. Wakati mbele yao utakuta mbele yao hapo au mabeki wawili unawakuta viungo wawili ambao Debora Fernandes Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma ambao kwa kiasi kubwa sana walikuwa wanatengeneza engo nzuri sana kwa ajili ya kuitoa timu kutoka nyuma kwenda mbele, lakini changamoto kubwa ambapo ilikuwa inakuja ni kwenye kutoka hapo katikati kwenda kwenye eneo la juu, na kutoka hapo Al Hilal walikuwa wanazuia vizuri sana kwenye 4-4-2 ambayo walikuwa wanazuia nayo, lakini sometimes walikuwa wanabadilika kwenda kwenye nne, wachezaji wanne nyuma, katikati wawili, juu wanne tena, ingawa walikuwa wanakabia kwenye eneo hilo la katikati, kitu ambacho kilikuwa cha kwanza tunaita receiving ambayo ni kupokea mpira. Kitu cha pili ni ku retain kwa maana ya kuulinda huo mpira. Kitu cha nne ni ku release.
Ndio.
Ukiangalia ku release kwa maana ya kutoa pasi sahihi, yani kwa sababu unajua pasi unaweza ukapiga mbele, nyuma, whatever utakavyopiga, lakini kwenye machaguzi ya pasi, kwenye machaguo ya pasi lazima mchezaji awe anajua ni wapi pa kupeleka mpira.
Toa. Yes.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye hivyo vitu vitatu unaviona ndani ya Debora Fernandes Mavambo, na amekuwa akisaidia sana Simba kwenye kufanya kuprogress mpira kutoka nyuma kwenda kwenye eneo la mbele. Kwenye eneo la mbele hapo kwenye create unamzungumzia mtu kama Awesu Awesu ambaye kusema ukweli toka anaanza kucheza amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, ingawa mwalimu sometimes anamtumia kwenye eneo la pembeni akiwa anaingia kati kwenda kuongeza idadi ya wachezaji kwenye eneo la namba 10, lakini leo unamuona majukumu yake makubwa yalikuwa ni ku create kwenye eneo la namba 10 na ameifanya hiyo kazi vizuri sana. Unaona pasi ambazo alikuwa anapiga, lakini pia sometimes alikuwa anapiga mashuti, namna ambavyo alikuwa anaichezesha timu, unaona kabisa ni mchezaji ambaye hata kama pengine Jean Charles Ahoua anakuwa hayupo, kuna majukumu ambayo unaweza ukambebesha na akaisaidia timu. Lakini kwenye eneo la mwisho na kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja ni maeneo ambayo pia yamenifurahisha sana, hasa Ladack Chasambi kwenye upande ambao amezalisha bao, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, amecheza vizuri sana. Yaani moja kati ya vijana ambao pia hata watu walikuwa wanauliza yuko wapi hapo katikati wakati alikuwa hapangu.
Ndio.
Nadhani leo ameweza kuona kile ambacho anaweza akakiofa kiwanjani. Mimi moja kati ya kitu ambacho naendelea kupendezwa nacho na Simba ni vitu kama viwili naweza kusema. Kitu cha kwanza naona kuna namna fulani ambavyo maelewano yanaendelea kupatikana. Kwa maana ya leo ulikuwa unaona namna ambavyo Debora Fernandes Mavambo, ile tunasema non-verbal communication, yale mawasiliano ambayo sio ya mazungumzo kati yake yeye na wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye eneo la juu ya kiwanja. Lakini pia unaona hayo mawasiliano ambayo sio ya mdomo kati ya Awesu Awesu na wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la juu zaidi ya kiwanja. Kuna namna fulani ambavyo kuna improvements zipo ama maendeleo unayaona kwenye namna ambavyo Simba wanatengeneza ule muunganiko ambao tumekuwa tukiuzungumza mara nyingi. Kitu cha pili ni namna ambavyo Simba wamekuwa na maendeleo makubwa sana kwenye namna ambavyo wanafanya pressing, namna ambavyo wanashinikiza mpinzani apoteze mpira. Ukirudi kwenye bao ambalo wamelifunga, Utagundua kwamba Simba kwanza wamefanya pressing, alafu then wakafanya counter pressing. Pressing tunazungumzia kwamba mchezaji anakwenda kuweka pressure kwa mpira na mpinzani ili mpinzani aweze kupoteza utulivu wake na apoteze mpira. Na unaona hicho kitu Kapombe amekifanya kwenye miguu ya yule mchezaji wa Al Hilal, na yule mchezaji akapoteza mpira, Kapombe akawa ameudokoa mpira ukaenda kwa Chasambi, Chasambi akaupiga mpira kwa Debora Fernandes Mavambo, Debra akaupoteza ule mpira kwenye miguu ya mchezaji wa Al Hilal, alafu then aka press tena, kwa maana akashinikiza tena yule mchezaji wa timu pinzani akapoteza mpira. Ile sasa tunaita counter pressing, yani ameupoteza mpira alafu ameanza kuzuia hapo hapo, kitu ambacho kimenufaisha Simba. Mpira ule Debra ame win tena, baada ya kuwin ameudokoa, umeenda kwa Chasambi. Chasambi amepiga cross ambayo imempata Ateba akiwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuweka mpira ndani ya nyavu. Kwa hiyo ya Simba wana improve ukiangalia kwenye mchezo wa leo.
Kafunga goli zuri. Taja kumsikia mmoja kati ya mashabiki wa Simba alichokizungumza baada ya kushuhudia mchezo wa hivi leo, lakini tumsikilize pia kocha Hilal kwa jinsi walivyocheza, lakini pia kupitia kocha wao alivyozungumza.
Kwanza wamecheza vizuri na unajua ni mechi ambayo kwa kiasi kubwa ukiangalia kwa jicho la namna ambavyo timu zote zinakwenda kunufaika, basi unaona timu zote zimenufaika kwa sababu kila mtu amepata test ambayo ni nzuri, na ukijaribu kuangalia walikuwa wanazuia vizuri, lakini nadhani hiyo moment ambayo imetokea na Simba wameweza kucapitalize na kupata bao ni kitu ambacho kiliwafanya wakatoka mchezoni kwa kiasi fulani, lakini unaona namna ambavyo mentality yao iko vizuri sana kwenye namna ambavyo wanaweza wakaenda kwenye mechi, kwa sababu unaizungumzia mechi ambayo Al Hilal wamefunga bao moja, mchezaji wao mmoja akapata kadi nyekundu, wakawa pungufu, alafu then wakaenda wakasawazisha bao sika tena kipindi cha pili dakika za 70 80, unajua eh?
Ndio.
Sasa timu ya aina hiyo inakuonyesha kwamba ina wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wana mentality ya kushinda kwa kiasi ambacho ni yani kwa asilimia ambazo ni kubwa sana, na ukijaribu kuangalia namna ambavyo wanacheza Al Hilal, unajua ni timu ambayo mpaka sasa hivi tunavyozungumza ligi yao haichezwi na hata msimu uliopita ligi haijachezwa. Kwa hiyo wengine wenyewe wamekuwa mara nyingi wanacheza mechi za kirafiki, lakini pia wamekuwa wanafanya mipango ya kuweza kutafuta ligi ya kuweza kuchezea, tofauti na Simba ambao wao tayari wamekwisha kupata michezo ya kiushindani ambayo haipungui minne mpaka sasa hivi.
Shiriki. Ndio.
Sasa ukijaribu kuona hilo unaweza ukaona namna ambavyo Al Hilal wana timu ambayo ni nzuri na of course wameendelea kusajili. Unaona yule midfielder yule Tendega anaitwa kutoka Senegal ambaye ametoa ile pasi ya goli ni quality nzuri sana na wamemsajili kwenye msimu huu, lakini pia hata yule striker Mtunisia pia wamemsajili kwenye msimu huu. Kwa hiyo unaona wanaendelea kujiandaa hata kama hawana ligi na ulichokiona leo ni matokeo ya maandalizi ambayo wamekuwa wanaendelea kuyafanya. Kwa hiyo kwenye engo ya fitness nadhani Simba walionekana kuwa fit zaidi ya Al Hilal kutokana na mechi za kiushindani ambazo wamezipata, na ukijaribu kuangalia kwenye bao ambalo wao wamelifunga kwa kiasi kubwa utasifu ubora wa wachezaji, na hapo ni wachezaji wawili ambao wamehusika kwenye lile bao. Mchezaji wa kwanza ni kiungo yule Tendeg, jezi nambari alikuwa anavaa jezi, alivaa jezi nambari 14 kama nakumbuka mzuri.
Ngoja tuyahakiki hapa.
Eh.